Katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa mkoa wa Singida tumeandaa mambo mbalimbali na hasa inafanyika katika wilaya ya Manyoni. Na katika jambo kubwa ambalo tumeweza kulifanya ni mambo mbalimbali ikiwepo michezo, bonanza, lakini pia na maonesho makubwa ambayo yanafanyika kwenye uwanja wa Jumbe wilaya ya Manyoni. Tumeweza kutembelea mabanda mengi, nimeweza kujionea mambo mbalimbali ambayo yamefanyika toka tupate uhuru, mabadiliko makubwa katika sekta mbalimbali, sekta ya elimu, afya, uchumi, yote, viwanda. Kwa kweli mabadiliko makubwa sana yamefanyika katika miaka 60 ya uhuru. Basi ni cha kwanza niweze kuwakaribisha wananchi wote katika viwanja hivi vya Jumbe waweze kujipatia na kujifunza mambo mengi, na naamini yatakuwa na manufaa makubwa sana kwao. Na baada ya hayo niseme nimetamka rasmi ufunguzi wa maonyesho haya yanayofanyika hapa viwanja vya Jumbe wilaya ya Manyoni katika kusherehekea hii na kuadhimisha miaka 60 ya uhuru.
Kwanza kabisa ni pongeze sana mkoa wa Singida, wamejipanga vizuri sana kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, lakini pia miaka 59 ya Jamhuri. Tumeandaa tamasha la siku 4, kwa kuanzia siku ya kwanza ya Bonanza, siku ya kwenda kutembelea makumbusho, kwa sababu DC wa kwanza kabla ya uhuru mkuu wa wilaya alikuwa mkuu wa wilaya hapa Manyoni mwaka 59, na ilikuwa ni DC wa majaribio. Kwa hiyo ni sehemu ya kihistoria, tumetembelea maeneo ya kihistoria, tumefanya mjadala na wanafunzi wa primary, sekondari na vyuo, lakini leo tumetembelea mabanda mbalimbali ya wajasiriamali na ofisi mbalimbali. Tumejionea hatua kubwa ambayo imefanyika ndani ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, lakini pia na Jamhuri miaka 59. Tulichojifunza, kuna hatua kubwa imefanyika, lakini nafikiri watu kuongelea, hasa wananchi wa chini kabisa, bado hawajapata ile elimu na kuona hatua kubwa ambayo imefanywa na serikali. Serikali za awamu zote sisi tunawapongeza sana, na hii ni fursa kwa wananchi wa Manyoni, lakini na mkoa mzima wa Singida, wapitie kwenye mabanda wajifunze tumetoka wapi, tupo wapi na tunataka kufikia wapi. Wasipokuja wakajua tulipotoka na wakajua mikakati ya sekta mbalimbali kuanzia madini, kilimo na kadhalika, hawatojua direction sisi tunataka kwenda wapi na wanatakiwa waweke nguvu na juhudi kiasi gani ili tufike kule tunapotaka. Ila tupo pazuri. Mimi wito wangu kwa wananchi wote wa Singida na hususan wananchi wa Manyoni, kwa leo waje watembelee mabanda wajifunze, lakini wakati tunasherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika na miaka 59 ya Jamhuri, tukae tutafakari tunakotaka kufika. Dunia sasa hivi mambo ni mengi, dunia imebadilika. Dunia miaka 60 nyuma ni tofauti na hii iliyopo. Tukae tutumie hii sikukuu kutafakari tunataka kufika wapi na tunataka kufika kwa kasi gani, kwa sababu kujua vision mnataka kwenda wapi ni jambo moja, na kujua mnafikiaje na kwa kasi ya kiasi gani ni jambo lingine. Dunia sasa hivi hamsubiri mtu, tuna mabadiliko makubwa ya teknolojia, tuna mabadiliko makubwa ya kisayansi, tunahitaji kwenda pamoja na dunia, tuchangamke. Huo ndio wito wangu. Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika na miaka 59 ya Jamhuri wa Tanzania, tuchangamke.